Mitandao na channels ambazo zinarusha mubashara kutokea hapa katika ukumbi wa mikutano wa Serena. Leo nimeamua kuzungumza na Watanzania kupitia nyinyi baada ya sakata au tuseme baada ya kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini kusoma hukumu yake wiki iliyopita. Mengi baada ya hukumu ile imeongelewa, yako mengi mazuri, lakini pia yako mabaya na changamoto zake, na kila mmoja ametoa tafsiri yake kutokana na hukumu ile iliyosomwa Karume last week. Sikuwa nataka baada ya kusomwa kwa hukumu ile niseme lolote, wala si kawaida yangu, lakini kwa kuwa hukumu ile ilikuwa na mambo mengi ya kuchafua jina langu, ya kuharibu reputation na image yangu, lakini ya kuififisha brand yangu ambayo nimeijenga kwa jasho jingi na kwa miaka mingi, nikaona sina budi nije kwa wananchi kupitia wanahabari kutoa ufafanuzi wa exactly nini kilitokea kwanza tarehe 2, lakini na mchakato mzima mpaka baada ya kusomwa kwa hukumu ile. Wengi najua nilikuja kwenu wanahabari kwenye hoteli hii hii kama sikosei, kumwomba radhi rais wa TFF Wallace Karia kwa kile kilichotokea, lakini baada ya hapo ndio ikapita ya kupita mpaka hukumu ilipotolewa. Kwanza niwaeleze exactly nini kilitokea ambacho nilikuwa nimekifumba wakati ule kwa nia tu ya kumaliza jambo lile kiungwana, lakini na kwa nia ya kujishusha ili mambo yamalizike katika hali ya kiungwana. Nilikuwepo mpirani kwenye mechi ile ya fainali. Wote mnajua tulitangulia kufungwa goli na Coastal Union first half, na nilikuwa nimekaa katika eneo la wageni ambalo lilitengwa mara mbili, kwa maana ya pale sehemu waliokaa viongozi na wageni wengine ambao walikuwa wamekaa juu yake. Half time, kama mnavyofahamu, wengi mnanifahamu, mimi mara nyingi mechi huwa siangalii dakika 90 nyingi, tena zile ambazo huwa bahati mbaya tunatangulia kufungwa ndio kabisa pressure inakuwa iko juu. Hata kwenye TV mimi nakuwa tabu kuangalia mpira, huwa napenda sana kuangalia marejeo ya mechi. Sasa baada ya half time ile nikawa nashuka nishawaambia vijana wanifuate tuondoke, taenda kumalizia huko.
mechi, pressure ilikuwa ishapanda. Bahati nzuri wakati nataka kuteremka, mkuu wa mkoa wa Arusha kaka yangu Mongella akaniita, Haji njoo. Yeye alikuwa amesimama hivi pembeni ya wanapokaa viongozi. Vipi salama vipi? Ah, baba anajiandaa kuondoka, pressure kubwa. Sikusema wakati ule, leo inabidi niiseme. Wakati tunaendelea kuongea, hatujamaliza hata dakika moja, na viongozi wengine wa serikali, wa mpira, wa usalama, polisi na viongozi wengine waliokuwepo walikuwa wamekaa wengine kwenye viti vyao, wengine wamesimama. Unajua mambo ya half time yalivyo katika mpira. Ghafla, bila kutarajia, wala sikujua imetokea wapi. Tena narudia, mbele ya viongozi na wageni wengi kama si wote walishuhudia hilo jambo, Rais wa TFF kwa ukali kabisa na kwa makelele mengi akawa ananifuata, wewe toka hapo, ondoka hapo. Nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa. Nini? Kuna nini? Nakwambia ondoka. Na bahati nzuri au mbaya, sijui kwa nini aliifanya vile, sikumbuki. Wakati ananionyeshea kidole na kunipigia makelele, huku anawaangalia viongozi wa Coastal Union. Sasa pale jukwani eneo kubwa walikuwa wamekaa watu wa Coastal Union na watu wageni wengine, lakini viongozi wa Coast walikuwepo juu hapo. Kwa hiyo ananinyoshea mimi kidole, lakini huku anaangalia watu wa Coast wamwangalia anachonifanyia. Naikumbuka vizuri sana. Na mbele ya mkuu wa mkoa, na mbele ya viongozi wengine wa shirikisho, na mbele ya wageni. Nikamwambia nimefanya nini? Kitu gani unanipigia makelele hivyo mbele ya watu? Nimekwambia ondoka. Baadaye akasema hujui hapa kafa mtu. Kafa mtu? Kaza kafa mtu na mimi sikia vipi sasa mimi? Wewe hujui hapa kafa mtu, ondoka hapa nakwambia. Nikamwambia why kila siku unakuwa hivi? Kwa unapenda kufoka? Nimefanya nini? Mkuu wa mkoa yule na viongozi wengine wakanitoa, nikaondoka. Baadaye akawa ananifuata nilipo. Nipo pale na mimi nilipopandisha. Nimekwambia hapa wewe unisikii mimi? Mimi ndio rais wa mpira, ondoka hapa. Nikamwambia shekhe, hii unachokifanya sicho, imekuwa ni desturi. Hunifanyii mara ya kwanza. Huoni heshima yangu unaishusha? Hujui mimi pia na watu ambao nyuma yao au nyuma yangu wananisikiliza kama kiongozi wao. Ilikuwa tukio kusema kweli baya sana, lakini Mungu alinipa subira, sikumjibu jibu lolote baya, lolote lile, lolote lile. Basi baadaye nikaondoka, nikarudi baada ya penalty, kwa sababu tulikuwa hoteli ambayo tumefikia ya Kibo Palace na uwanjani sio mbali, mwendo wa gari dakika 5. Kwa hiyo mimi ile penalty za mwisho zilivyoanza zile penalty nimeangalia nikiwa chumbani hotelini kwangu nilipofikia. Baada ya penalty ile waliokosa, wakati wanaenda kupiga penalty ya mwisho Young Africans, nakumbuka nilikuwa nimepiga magoti nimeiangalia TV. Tulipopata penalty haraka nikashuka, nikachukua gari nikarudi.
Na kama mnakumbuka, baada ya wiki chache timu ya taifa ilialikwa Ikulu ya nchi, kwenye podium ya Ikulu nikapewa tena maelekezo kupitia kaka yetu Msigwa kwamba rais anataka akusikie useme jambo. Ile heshima ilikuwa kubwa. Nikaongea kwenye podium ya Ikulu mbele ya rais, mbele ya makamu wa rais ambaye ndio rais wa sasa mama yetu Samia, mbele ya waziri mkuu na nchi ikishuhudia. Ikanitengenezea kidogo hali ambayo si sawa. Haji ni nani apewe nafasi ya kuzungumza mbele ya podium ya Ikulu? Hasa lile tukio la pale Benjamin Mkapa nilimwambia katibu mkuu na nikamkumbusha. Tukenda kucheza Iringa, bado nikiwa Simba, tunaenda kukabidhiwa tena kombe. Nadhani Iringa kama sikosea Morogoro, lakini nadhani Iringa. Kukawa kuna shida ya kumpata mgeni rasmi. Mimi kwa juhudi zangu na kwa sababu mimi mtu wa mitandao najua mizunguko ya viongozi, nikaja kugundua aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati ule Mheshimiwa Lugola yuko kwenye kanda ya nyanda za juu kusini kwenye ziara za kikazi. Nikajiongeza, nikasema kwa sababu bwana amejipambanua kama mwana Simba, acha nimpigie simu muombe awe mgeni rasmi kwenye mechi yetu ya kukabidhiwa kombe. Kampigia Waziri Lugola, na ilikuwa kama siku mbili au siku moja kabla ya mechi. Sasa hatujakutana mpaka uwanjani, na ni kwa sababu mimi sikuwepo pale kwenye eneo la wageni mashuhuri, nilikuwa niko pembeni pembeni huko. Kwa hiyo tendo la wakati wa kukabidhiwa kombe, nilipoenda kumsalimia Waziri Lugola ambaye mimi ndo nilimpigia simu, rais wa TFF, bila kujali tuko VIP tunakabidhiwa kombe, itafuteni hiyo clip. Akaanza kunifokea mbele ya watu mpaka yule Waziri Lugola alishangaa, wewe unafuata nini hapa? Makelele kwa kushout. Nikajizuia. Siku za furaha zile unajizuia tu. Lakini pia nikamwambia Kidau, nikamwambia katibu, kwa nini rais wako anapenda kunifokea, kunidhalilisha? Mimi baadaye nikaja kugundua nia yake ni kwa sababu mimi nimejenga umaarufu changu kwenye jamii ya wapenzi wa mpira, nimejenga umashuhuri. Kwa hiyo anataka kuonyesha pamoja na kwamba huyu ni mnamuona maarufu, mimi ndio rais wa mpira na naweza nikamfokea mbele ya watu. Anaifanya yani maksudi, kwa sababu sio mara ya kwanza. Na ndio maana nikamwambia katibu, hiki mnachokifanya sicho. Katibu kama bwana Haji, bwana uwanjani Sheikh Amri Abeid, naomba radhi bwana, unajua pressure ya mechi, msamee basi, wewe kasherekee kombe. Mimi nikashuka nikaenda kuchukua medali zetu na kombe, mambo yakaisha. Usiku akanipigia watu wengi sana wa Coastal, wa TFF. Nakumbuka kuna mmoja alinifuata mpaka hotelini usiku. Bwana Rais Karia kakasirika sana, umepania sana, anasema umemdhalilisha. Nimemdhalilisha mimi au yeye ndio aliyojaribu kunidhalilisha? Oh bwana, kamuombe radhi. Na baada ya ile tukio lile, tukaenda zetu kwenye sherehe waliandaa mkoa pale. Mimi nilikaa dakika chache, nikarudi zangu hotelini, nikasema ngoja nikirudi Dar es Salaam. Siku ya pili tumerudi Dar es Salaam hapa uchovu, tumeingia late hours. Jumatatu nakumbuka tarehe 4 tukakutana mahali. Kulikuwa na msiba, kiongozi mwenzetu mmoja alifiwa, tukakutana hapa. Tukaenda mimi na rais wa Yanga Hersi, tukamuomba radhi kiungwana. Ilitokea tatizo pale, mambo yalikuwa mengi, na wewe ndio ulioanza kuniprovoke, lakini kwa kuwa tu labda imetafsirika mimi nimekujibu, basi kwa heshima yako, kwa ukubwa wako wa umri, kwa nafasi yako, naomba radhi.
Akanambia hii haitoshi, mje nyumbani leo leo muombe radhi kwangu official, hapa tumekutana tu kwenye msiba na tupige picha, na sharti lingine, kesho uzungumze na waandishi wa habari uombe radhi. Alikuwa mtihani. Hebu fikiria wewe ndio uliotukanwa, sio sorry, hujatukanwa, wewe ndio ulioambiwa maneno, uliofokewa, lakini unapewa masharti hayo. Kwa sababu mimi dhamira yangu ni football, dhamira yangu ni amani kwenye mpira. Nikaona kwani ukijishusha ukasema msore kwa mtu ambaye hata kama hujamkosea, as long as ni mkubwa kwako, na lose nini? Liko wapi kaburi la mtu aliyekufa kwa sababu ameomba radhi hata kama hajakosea? Yupo wapi mgonjwa katika hospitali yoyote duniani ambaye kalazwa kwa kuwa tu kaomba radhi kwa mtu ambaye hajamkosea? Kwangu ilikuwa ni kitu cha kiungwana. Nikasema okay. Usiku ule mimi na Hersi ile picha nilipost, tukenda, mwanae ndiye aliyetupiga picha. Ile picha akapiga mtoto wake na mkewe akaja, nikamama, imetokea tatizo juzi kidogo, basi asema mimi sina yule mama muungwana, sasa mimi sina shida, asante mwanangu, shukran. Tukamaliza, tukawa tumejua lile jambo limeisha. Siku ya pili nilitoa barua ya kupelekwa kamati ya maadili pale uwanjani. Kwanza wakati mechi imeisha, mimi wakati huo ndo naongea na katibu mkuu, nimerudi na mkuta wa bwana kasimama, kukawa na kajimzozo mzozo hivi, lakini ilikuwa kama mita 5-10 kutoka. Najua nini kilichotokea ndugu zangu? Mnafahamu Rais Karia alitamka maneno gani? Ndugu zangu, tunadhalilisha watu kwa kutafuta utukufu, huku wanaotafuta utukufu wanadhalilisha wenzao. Rais Karia aliongea maneno ambayo kinywa changu, na kawaambia watu wote pale walikuwepo, hususan watu wa Yanga, kinywa changu kuyatamka ni aibu, ni aibu kwamba ile mechi ilikuwa ngumu sana, Yanga walipambana sana. Kwa hiyo watu wa Yanga, viongozi wa Yanga wote pale walipo, kwenye nguo zao za ndani, hakutamka hivyo, yeye katamka direct, kumejaa kinyesi, na katamka pia hilo direct. Mtali tafsida mtaelewa. Watu wote na viongozi wapo, mashahidi wapo, katamka hilo pale hadharani, hadharani, hakutamkia kwa mtu mmoja, hadharani, public. Sikuyasema siku ile nilipokuja kuomba radhi, nilitaka nionyeshe uungwana ni kitu gani. Nilitaka nionyeshe public football ni fair game anywhere. Lakini yakapita hayo. Mlisikia clip zilitoka immediately baada ya tukio zikimshutumu rais kwa kuongea maneno ya dhihaka na kejeli na matusi kwa watu wa Young Africans, wakiwemo viongozi wa serikali. Uzuri wake hili jambo ni rahisi sana kwa serikali yetu. Mashahidi wenyewe ni viongozi wa serikali. Mashahidi wenyewe ni mamia ya wageni mashuhuri waliokuwepo pale uwanjani. Haihitaji hata nguvu, kwa sababu wao wana kamati sema lazima. Wakaniita kwenye kikao cha kamati ya maadili, nikenda na wanasheria wangu, Tukafika pale, wanasheria wangu wakasema hatuwezi kuendelea na hii kesi, kwanza tuna mapingamizi mawili. La kwanza, kwa mujibu wa sheria za nchi, TFF haina haki ya kushtaki wala kushtakiwa. Aidha ashtaki Karia mwenyewe au baraza la wadhamini on behalf of TFF, bila hata kusikiliza, kwa sababu nilikuwepo ndani. Hawakutaka hata ili hata kutaka kujadili. Wakasema hatuwezi, tuna TFF wana mamlaka, secretariat ina mamlaka. Kaambia haiwezekani. Wakabishana kisheria pale, kwa sababu wakaamua wao kamati, wakasema tunalitupilia mbali. Wakaweka pingamizi la pili, wakamwambia kwa mujibu wa sheria za nchi na kwa mujibu wa baraza la michezo la taifa, vyama vya michezo, vyama shiriki vya michezo nchini vinapaswa kusajili katiba zao na kanuni zao, zikiwemo za uchaguzi, kanuni za nidhamu, kanuni za maadili na kanuni nyingine. Kanuni hii ambayo inakwenda kukaa mnataka kuitumia haijasajiliwa kwa msajili wa vilabu, msajili wa vyama vya michezo na vilabu nchini. Hamna haki, kwa sababu ili iweze kutumika, ili iwe na hadhi na haki ya kutumika, lazima iwe registered. Kanuni hii haijasajiliwa. Wakasema basi tunatoa siku kadhaa mpaka tarehe 20 nadhani walisema tutasikiliza pingamizi hili, lakini na siku hiyo hiyo tutasikiliza kesi ya msingi. Wanasheria wakaambia mtawezaje siku hiyo hiyo? Yaani pingamizi hili hamjatupa hukumu yake, mnawezaje kusema kesi itasikilizwa siku hiyo? Je, kama pingamizi letu litapita? Wakasema hiyo sio jukumu lenu, sisi siku hiyo hiyo tutasikiliza kesi. Nitakuja baadaye hapa kwenye swala hili la kanuni, lakini nataka kueleza mchakato ulivyokuwa. Mungu hakuniamsha vizuri sana kiafya wiki iliyopita. Sio mbaya sana, lakini sikuwa vizuri, sikuwa stable. Na kama mnakumbuka press yangu ya mwisho nilofanya pale Salamanda, niliomba kidogo kuwe na utulivu zaidi, kwa sababu nikamwambia sauti yangu haiko vizuri, mafua na nini. Na kweli nilibanwa kweli kweli last week. Jumatatu sikulala vizuri. Jumanne asubuhi nikaamkia Temeke, ambapo mnafahamu babangu anaishi huko. Lakini hali njiani ilikuwa mbaya kweli. Nikiwa kule sasa ngoja niende hospitali. Niko Temeke, basi acha niende hospitali. Kafika Temeke hospitali, daktari wakanipima, wakasema mzee, wewe bwana huna malaria, huna typhoid, mafua tu yamekubana na kifua, lakini inaonekana una uchovu sana kwenye mwili wako, inawezekana upumziki, tukuandikia idea ya kupumzika ya siku 3 na kutofanya kazi ngumu kwa muda wa kama siku 5-6 hivi. Na tutakupa painkiller hapa na dawa za kulala. Sasa mimi leo nina kesi, nimeitwa TFF. Akasema sawa, pelekee hii, sisi tungekushauri kwa mujibu wa utaalamu wetu upate mapumziko. Nikawapigia mawakili wangu, nikawapelekea, wakaiwasilisha document halali ya hospitali ya Temeke. Unajua what has happened? Hiyo waliwasilisha kabla ya kesi yenyewe. Wakati huo washatupa lile pingamizi letu. Wakasema pingamizi hilo sio halali kwa sababu kinachotakiwa kisajiliwe ni katiba tu.
Na hata kwenye maelezo yake mmemsikia mwenyekiti anasema kanuni hazipaswi kusajiliwa kila mwaka. Yaani kwamba TFF wanayo nguvu ya kwamba kila mwaka kutengeneza kanuni za hata kuonea watu na kudhulumu watu, alafu zisajiliwe na msajili wala baraza. Wamejipa hiyo nguvu kwamba mnaweza mkatengeneza kanuni hata za kunyonga watu hivi, lakini kwa sababu mnasema nyinyi hazitakiwi kusajiliwe, ni bila kujali hata mchango wangu mdogo kwenye football nchi. Wakaisoma hukumu yenye iliyojaa chuki. Kwanza kutakuamini nyinyi mashahidi ndio mnakuwepo kwenye press conference. TFF hawana kawaida ya kamati ya maadili kufanya press conference. Press conference zinafanyika katika matukio mengine. Ni mara chache mno kuona kamati ya maadili inakwenda kwenye public, wanatoaga tu press release, lakini wamekwenda kwenye press conference, wote wamekaa pale. Umaalumu huo wa kukataa document halali ya hospitali, yani haki ya msingi ya mlalamikiwa, ile natural justice ya kupata nafasi ya kujitetea na kuelezea jinsi mwenendo ulivyokuwa washauri, pia nilinyimwa. Kukataa document wameninyima, wakasema unajua aliwasilisha kwa sasa kwa nini mliniita basi? Haki hata kujitetea, uharaka huo wa nini? Mmeambiwa siku tatu huyu mtu anamaliza, Si basi, mbona kuna kesi nyingi hamjazisikiliza mpaka leo? Kilichoniumiza katika judgment wanasema eti mimi nilitoka nikenda pale kutamba kwamba hapa mtoki hapa tena wakati. Yaani mimi nahusishwa mpaka na mabomu. Nini nataka kunifanya hivi? Yaani mimi nisababishe mabomu yapigwe ya machozi? RPC alikuwepo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa alikuwepo, waziri Mkuchika mwenye dhamana kubwa kwenye serikali alikuwepo. Waniache, waniache. Mnataka kunifikisha wapi? Mnanidhulumu ili iwe nini? Mnataka kuachieve nini katika dhuluma zenu? Wapi nilipowakosea? Nimesikia ushahidi umetolewa na katibu wa TFF ambaye anajua each and everything anachokifanya rais wa TFF kwangu. Anajua. Mmepewa dhamana nyinyi wajumbe wa kamati ya maadili, mnanitungia mpaka mabomu. Kulikuwa na bomu pale uwanjani ili mradi mtimize lengo lenu. Mliona bomu lolote lilipigwa pale ndani ya uwanja? Mabomu yamepigwa nje kwa sababu washabiki hawatoki barabarani na viongozi wa kitaifa na wa kimkoa waliokuwepo wanatakiwa waingie kwenye magari yao, wananchi kurudishwa nyuma, wakapiga nje ya uwanja. Mechi ishaisha, zawadi zishatolewa, na sisi wenyewe tulikuwa tushaingia kwenye gari tunaondoka. Wakaitengeneza eti ilipigwa mabomu. Vyombo vya usalama vipo. Hii dhulma anafanyiwa ni dhulma ya wazi wazi, ni dhulma iliyotengenezwa maksudi ya kunidhulumu mimi na kuidhulumu klabu ya Yanga. Nilikuwa sitaki kuyasema haya, lakini imebidi kwa sababu ya the way walivyo present ile taarifa. Of all the people, mtu nilomshangaa sana ni katibu mkuu kwenda kukubali kutumika katika ushahidi ambao unaujua kabisa hadi anaonewa. Juzi nilimtumia message baada ya taarifa kutoka. Na katibu, mnataka kuachieve nini? Hiki dhulma hii mnataka kuachieve nini? Wewe tulia. Natulia nini nadhulumiwa? Natulia nini katibu? Nimemtukana mtu? Nani alomprovoke mwenzie? Kanifuata mbele ya mkuu wa mkoa. Mimi naruhusu hata tume huru iundwe. Ikithibitika mimi nilimtukana, nilimtolea maneno mabaya, nilimdharau, nilimfanya jambo lolote, sio tu nifungiwe miaka 2 na faini ya milioni 20, nifungwe jela miaka 10. Ni dhulma. Ili Yanga irudi nyuma, ili tamasha la mwananchi lisifanikiwe, ili nisifanye promo kwa ajili ya klabu hii ambayo kwa mwaka huu mmoja mafanikio tuliyopata hakuna asiyejua. Na imekuwa desturi. Hii ni trend ya Rais Karia. Juzi mmesikia kilichotokea huko Misri, nini Morocco. Mtu anaenda kuuliza swala la kawaida tu la kuhusu CECAFA na mapato yake, amegombana naye yule Mkenya, watu wameandika maneno mabaya sana, ambaye nchi kama nchi haistahili kuandikiwa maneno yale. Rais wa FA unagombana na kila mtu, unamfokea kila mtu. Mara ngapi nyie anakuja na timu ya taifa mwaka uliopita, mwaka huu nadhani mwanzoni au mwishoni mwaka jana, imeenda Madagascar, amegombana kwa sababu tu hakuwekwa karibu ya Viongozi rais wa nchi ya Madagascar anasema ni rais wa FA, haiwezekani. Wale watu nchi yao ile kila siku mapinduzi, wana taratibu zao za protocol. Vurugu kubwa imetokea Antananarivo kwenye mechi ya Stars na Madagascar. Sasa unadhalilisha wenzio ili tuwe mtukufu kwa sababu ni rais wa FA. Mbaya zaidi, unavunja mpaka sheria za nchi. Unasema hatustahili kanuni kusajiliwa, yaani kanuni zilizopo chini ya baraza. Ndugu zangu, hii sio unfair, ni zaidi ya unfair. Bahati mbaya sana, rafiki yangu kakaangu waziri itakuwa walimpotosha. Sasa mimi namfahamu waziri yule kijana, akaambiwa habari ambazo hazijapata ukweli, na bahati mbaya kwake hakutaka kutafiti. Alisikiliza one side, akanirarua pale kwenye tuzo za NBC kiasi ambacho mimi nilikuwa nimekaa nyumbani tu namsikiliza waziri akitoa maelekezo ya adhabu za kupewa bila hata kufanya utafiti. Asingefanya utafiti kwangu wala kwa watu wa Yanga, angewauliza viongozi wenzie what is happened kabla ya kunihukumu vile au kutoa maelekezo ya hukumu. Binadamu naye binadamu, bahati mbaya, mimi nasema ndio maana tuna neno bahati mbaya. Siamini kwamba akiupata ukweli wote atakubali tena ile jambo. Waziri wa serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu hawezi kukubali kuona mwanamichezo au mdau wa michezo anaonewa. Na katika hili tumuombe waziri, hayo ya nyuma yashapita, lakini waziri ameapa kutetea na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kiapo kile kitamsukuma kwenda kutetea sheria na kanuni zinazosimamia michezo kwa kuhakikisha kwamba sio tu adhabu ile, adhabu zote zilizotolewa na kamati ya maadili, as long as kanuni zilikuwa hazijasajiliwa ni batili. Hakuna justification kwenye sheria za nchi, hakuna kupindapinda. Tusiwape mamlaka watu ambao hawana. Ni sheria ya nchi zinapitishwa na bunge, mabibi na mabwana, hazipitishwi na mimi. Na wasitumie mwamvuli serikali isiingilie mambo ya mpira. FIFA hawasemi hivyo kwa kila jambo, na ndio maana kuna watu walipelekwa magerezani wamekula hela ya mpira. Kuna watu walishtakiwa mahakama za kawaida wamekula hela za mpira. Sheria haisemi hivyo, wasitafute kuiconnect na maelekezo ya FIFA watu wetu wakaogopa. Hapana, hapana. Katiba inatakiwa isajiliwe, kanuni zinatakiwa zisajiliwe, period. Wanasheria wetu hawa vijana wanasoma vizuri. Mimi nimeshangaa walivyoniambia, shekhe, achana na kesi kwanza, hizi kanuni hazijasajiliwa, hawana hata haki ya kukaa. Mnapewa vyeo hivi vikubwa, lakini mnadhani mtakaa navyo milele. Mnasahau kujikumbusha wenzenu waliokuwepo kabla yenu waliishia wapi. Dhuluma hizi jamani, ndugu zangu na nyinyi vijana, kuna siku mtashika madaraka, sio tu kwenye mpira, kwenye corporate, serikalini na kwenye taasisi nyingine. Usikae kwenye kiti kwa nia ya kudhulumu watu, italipa, yaani haitaisha. Chunguzeni wengi viongozi, iwe wa kisiasa, iwe wa mpira, iwe hata katika ofisi binafsi, waliojaribu kudhulumu nafsi za watu, mwisho wake ulikuwaje? Unaenda kumdhulumu mpaka unasingizia mabomu. Nini mabomu? Okay, toka nchi hii imepata uhuru, mtu binafsi, sijui hata kama klabu ishawahi, mimi ndio binadamu niliopigwa faini kubwa zaidi kupita mtu yote kwenye mpira. Yaani na maana mimi ndio mtu niliokosea zaidi kuliko Watanzania wote kwenye mpira.
Tufanye ndio nimekuwa, yaani mimi ndio kubwa la maadui Amrish Pool. Hawa watu wa wapi hawa? Mimi Haji nimeingia Young Africans, tumemaliza wiki ya uzinduzi mwishoni mwa August. Wiki inayofuata tunakwenda kucheza na Rivers, nadhani tarehe 5 tucheze Septemba. TFF chini ya katibu mkuu Kidao na rais wa TFF hawakuomba kwa maandishi kama sisi tulivyowaomba TFF, CAF, shirikisho la mpira, tupate idhini ya kuingiza washabiki kwenye mechi ya Rivers. Watu wengi hawajui, leo naielezea hii. Wakaandika nje ya muda na wanaendelea kuwatumia. Wakati mwingine hawa wanawatumia hujisahau, wanatumia mpaka redio za watu. Nimesikia mmoja leo anasema ametusi wazi wazi, amemtusi viongozi wa TFF.
Sasa huyu kwa mfano unakwenda mahakamani akathibitishe kuna matusi ya wapi, lakini sasa sinabidi ushtaki na redio. Mimi naweza kashtaki redio ya watu kweli? Siwezi. Mimi nimefanya kazi kwenye redio, nimeanzia kwenye redio. Siwezi kukubali kuona chombo chochote cha habari kinashtakiwa kwa sababu tu Haji amechafuliwa. Nitakuwa mtu wa mwisho kufanya hilo jambo. Lakini wanakaa kwenye redio wanatukana watu, wanadhalilisha watu, na wamepelekwa maadili. Bodi ya ligi inampeleka mtu maadili. Huyu amekiuka taratibu za kimaadili, amekosea mpira, amekosea ligi, apelekwe maadili. Baada ya miezi michache ijayo, bodi ya ligi na TFF ile inamchukua mtu yule yule, anamwambia katoe tuzo kwenye sherehe za ligi, kwa sababu ni mtu wao, mpambe wao, mwanaharakati wao walomweka kwa ajili ya kutukana watu na kudhalilisha wenzao kwa kutumia redio wakati mwingine. Yaani wewe aliyeshtakiwa maadili anapewa nafasi ya kwenda kutoa tuzo kwenye jambo lile la ligi, kwa sababu ni rafiki yao, wanamtumia na wataendelea kumtumia. Lakini si unajua haya yana mwisho, eh? Haya yana mwisho, yana mwisho tu. As long as kuna Mungu wa haki, yana mwisho. Niombe serikali, nimeonewa, nimedhulumiwa, nimedhalilishwa. Naomba serikali ione nini cha kufanya katika jambo hili ili kuset standard za haki kwenye football. Mtendaji mkuu wa Simba katukana Kiingereza stupid, kawatukana bodi ya ligi na watendaji wake. Mwenyekiti wa Simba kawatukana Kiswahili pumbavu, bodi ya ligi na TFF. Adhabu yao 500,000 tano, eh? Walipewa 500,000 tano bila faini. Mimi ambaye hakuna approve ya aina yoyote ya tusi lolote, miaka 2 na milioni 20, kwa sababu mimi natoka Yanga, wale wako Simba. Sijuzi tumpigwa faini ya 500,000. Na clip umesikia anasema stupid. Yule mwingine amefika mahali anasema bodi ya ligi na TFF washapanga Yanga awe bingwa, sisi tutakwenda Kongo, Zambia. Hakuna kauli mbaya kwenye football kama shutuma za kupanga matokeo. TFF imetajwa hadharani inapanga matokeo na bodi ya ligi, faini 500,000. Mimi ambaye hakuna approve ya aina yoyote, milioni 20. Ndio faini kubwa zaidi kuwahi kupigwa kwenye mpira wa nchi. Wanasema juzi anaulizwa kuhusu kesi nyingine, anasema bado zile hazijakamilika, unajua yale mashauri bado yamekamilika. Yanga tushapeleka ushahidi wetu, mimi nishapeleka ushahidi wangu, swala Babra, swala langu yashaisha muda kabla hili. Lakini hili silikuwa ni maalum ili mimi sishiriki wiki ya mwananchi. Hili ni maalum ili mimi nisishiriki wiki ya mwananchi. Na washaanza kupita pita kwenye vikodo huko. Leo napokea message nyingi za unajua ukienda kufanya press leo ndo tutakufungia maisha. Nyie ni nani? Mtakaa milele hapo? Wangapi walikuwepo na power kuliko mlizokuwa nazo ninyi? Wako wapi sasa hivi ndugu zangu? Kulikuwa na miamba hapo. Miamba hapo imeongoza mpira wa nchi, iko wapi? Waliishia wapi? Hamjifunzi. Kila siku tu ni kanuni mnatengeneza kwa ajili ya kuionea Yanga. Hii wiki ya mwananchi inahamasisha football, inaleta uhai kwenye mpira wetu, kama wiki ya wenzetu, inanogesha football. Tunaweza kwa mfano sisi Yanga tumekusudia kuelekea wiki ya mwananchi Tuwe na ujumbe maalum wa kuhamasisha sensa kwenye nchi wiki nzima ile. Faida yake ni hiyo. Leo unaenda kumkata miguu msemaji wao atakayehamasisha life lile tamasha au lidode. Halidodi. Halidodi, niwepo nsiwepo, halidodi. Kipindi hiki tuendelee kusubiri mamlaka, lakini na sisi tumepeleka malalamiko yetu Baraza la Michezo, kwa maana ya msajili, kulalamikia ukiukwaji wa sheria za nchi kwa kamati ile kufanya maamuzi bila kanuni kusajiliwa. Lakini cha kuchekesha ndugu zangu, juzi nimemsikia mwenyekiti anasema hukumu iko tayari, anayetaka aje kuchukua nakala. Tumeomba mara tatu mpaka leo mawakili wangu kwa barua, kwa mdomo na risiti tushalipia. Nia ya kukata rufaa hawataki kutupa nakala hukumu mpaka leo hivi ninavyokuambieni, mpaka nakuja hapa bado hawatupi nakala hukumu. Hawataki, wanaogopa, wanaogopa, wanajua hawawezi katika nakala ya hukumu kuandika kile walichokisema juzi kwenye press. Kwa hiyo wanatafuta namna hapa. Mpaka leo, wakati juzi kasema iko tayari mje kuchukua, tumeenda sisi wenye kesi tulioshtakiwa, hawataki kunipa, na tushalipia, hawataki kutoa. Kwa hiyo haki ya kukata rufaa sina, kwa sababu nakala ya hukumu amegoma kutoa mpaka leo. Wanajua inawezekana angekata rufaa chombo cha juu, kamati ya maadili, bila kuangalia kwamba kanuni zao wamesajiliwa, walisajiliwa, wakaona hakuna kesi hapa, wakaniruhusu. Kwa hiyo wanafanya delay. Hii inafanyika delay maksudi mpaka wiki ya mwananchi ipite hivi, mechi ya Yanga na Simba iishe hivi. Kwa hiyo hapa baadaye wataangalia. Najua ni delay. Hatuwezi kuendesha mpira kwa kufungiana bila sababu, na hatuwezi kutumia wanaharakati kudhalilisha wenzenu. Na mimi nina mchango wangu kwenye football nao, hata kama mna udharau leo, hata kama mdogo nao, hususan kwenye swala promotion, kwenye swala la hamasa. Aidha mnakubali mnakataa, huo ni ukweli. TFF mmenitumia sana kwenye mechi zenu za timu ya taifa kama mjumbe wa kamati ya kudumu ya ushindi ya timu ya taifa, na mkaunda kamati ndogo ndogo, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya timu ya taifa. Nilikuwa natumia mpaka nyumba yangu fanya hamasa ya mpira ya timu ya taifa, tena sio wakati ule wa Simba wala Yanga. Hawa wasanii wote mnaona, hawa wote hao, kina Hamisa, kina JB, si kina hawa, kina Zamaradi, si kina, wote hao, kina Diamond, kina Ali Kibao, kina Harmonize, bila kubagua wasanii, kina Kigosi, kina nani, na walika nyumbani kwangu, tunakula kwa gharama zangu, aidha jioni au mchana, mnapiga biriani au usiku. Naambia mimi ninayo ajenda, tuna mechi wiki ijayo timu ya taifa labda na fulani, naomba msaada wenu. Kila mtu aposti jamani, na watumia maposters ya. Mechi moja hapa tulifanya kufuru hapo, walidhani iliibuka tu wale watu, promo ile ya kufa mtu hapa na Uganda, haujawahi uwanja wa taifa kujaa. Nilikuwa kila siku naita makundi haya nyumbani, tunapiga mpunga, hawa tunakuja kuchoma nyama. Yes, katibu anajua, Karia anajua. Basi hata mchango huo hamuuthamini. Mmeenda kukaa kwenye press mnanidhalilisha, mnaharibu. Mimi nina watoto, mtu wangu mkubwa anasoma university, na mke na wazazi, wazazi ambao baba zangu wana mchango mkubwa kwenye mpira. Na hapa sitaki nipendelewe, sitaki nisamehewe, isije kaeleweka nimekuja kuomba msamaha au kutaka huruma. Sitaki huruma, nataka haki nitendewe. Sijaja hapa kutaka huruma, sihitaji huruma ya mtu katika haki. Siko hapa kuomba huruma, narudia, niko kutaka mamlaka zitende haki, zitendee haki nafsi ya Haji, Zitendee haki nafsi za wanayanga na ziutendee haki nafsi za wapenzi wa mpira wa miguu wa Tanzania. Mna hii kupata vyeo hivi unafikia level ya kusema mpaka baada ya rais ni mie. Jamani, jamani. Jamani, jamani. Hivi mnajua mamlaka ya rais wa nchi? Yaani hata mimi unajua wakati anaongea mimi natetemeka mimi. Hii. Unafikia ukubwa kwamba baada ya rais wewe kisa unaongoza mpira. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwashukuru, lakini niendelee kuwaasa. Mnapokaa mnaweza mkafanya makosa, mnaweza mkarudia makosa, lakini msishiriki katika kudhulumu nafsi za watu. Sajiliwa kanuni na mpaka pale tutakapata haki ya kuappeal, mimi bado msemaji wa Young Africans. Hukumu haiwi hukumu kwa kwenda kwenye media. Hukumu kwa mujibu wa taratibu ni lazima nipate nakala ya hukumu, ndio taratibu walizojiwekea wao wenyewe wataalamu kule kwenye mpira. Sijapewa, wameninyima. Mimi bado msemaji wa Young Africans na nitaendelea kufanya shughuli za Yanga hadi pale nitakapopata nakala ya hukumu na kusubiria majibu kutoka BMT, ambao naamini kakaangu Mdengereko, ake mimi upande wa mama yangu asili yake ana Undengereko, baba wa babu yangu au babu yangu mimi baba yake au babu wa mama yangu alitoka nchi inaitwa Yemen, kwenye mji unaitwa Hadharamut, akaja Dar es Salaam, akapita Zanzibar, akenda akakita sehemu inaitwa Muhoro Rufiji, akaoa Mdengereko, ndo akazaliwa babu zangu, hatimaye mama yangu, hatimaye mimi. Kwa hiyo mimi kwa minajilio mimi na Mchengerwa ni wote Wandengereko, na naamini Wandengereko tunasimama na haki. Waziri wangu Mchengerwa akasimamie haki ya kiapo chako cha katiba kwamba huwezi kuruhusu kama ulivyosema siku ile kwa Mbwembwe kwamba niadhibiwe, basi nenda kwa Mbwembwe hizo hizo kasimamie utekelezaji wa kwamba kanuni lazima zisajiliwe. Wewe unasimamia Wizara ya Michezo na kanuni za wizara yako za maadili kupitia TFF hazijasajiliwa. Naamini utakwenda kusimamia kiapo chako cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru sana wanahabari. Kama kutakuwa na maswali, kama kutakuwa hakuna, basi niwatakie kila la kheri. Mungu bariki mpira wa miguu wa Tanzania. Mungu ibariki Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni kwa ukimya huu. Na mimi kwenye press kubwa kama hizi huwa nikishafunga hivi tayari ni content, huwezi kupata swali kwa sababu siachii loophole nafasi ya kuuliza maswali. Asanteni na kwaherini.